Mtazamaji, siku ya 26 mwezi Machi mwaka 2021, popote ulipo, karibu sana kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na tuko na Damien Evans kwa lugha ya ishara. Kwa mara nyingine tena, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza taifa kanuni mpya zitakazofuatwa kama njia mojawapo ya vita dhidi ya janga la COVID-19. Kwenye hotuba yake aliyotoa kwenye bustani ya ikulu ya Nairobi, Kenyatta amepiga marufuku usafiri nje ya kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos, Nakuru na Kiambu. George Maringa ana mengi zaidi kutoka kwa hotuba yake rais.
Siku 14 baada ya hotuba yake kwa taifa, Rais Uhuru Kenyatta kwa awamu nyingine alihutubia taifa kutoka bustani ya ikulu ya Nairobi. Asilimia 70 ya maambukizi ya COVID-19 nchini yameripotiwa katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru, na hivyo basi zinafahamika kama maeneo hatari. Rais Kenyatta akawa mwepesi wa kutoa amri mpya.
There shall be a cessation of all movement by road, rail, or air into and out of the disease-infected area as one zoned area comprising of the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru, effective midnight tonight, therefore meaning effective Saturday, the 27th of March 2021, until otherwise notified.
Rais Kenyatta vilevile amepiga marufuku mijumuiko au mikutano ya aina yoyote kwenye kaunti hizo tano. Muda wa kafyu kwenye kaunti hizo umebadilishwa na sasa itakuwa kutoka saa 2 usiku hadi saa 10 alfajiri.
In light of the abuse of curfew passes and exemptions and its role in the steep increase in infections, the Ministry of Interior and Coordination of National Government, jointly with the Ministry of Health, is directed to immediately review the protocols for reissuance of curfew passes and exemptions.
Aidha, mikutano ya baraza la mawaziri na kamati za wizara imesitishwa kwa muda usiojulikana isipokuwa mikutano ya baraza la usalama nchini. Mikutano pia imesitishwa ya bunge la kitaifa, la seneti na kamati zao pamoja na bunge za kaunti hizo hatari tano. Maeneo ya kuabudu vilevile yamefungwa katika kaunti hizo tano.
In regard to the other 42 counties, in-person worship and congregational worship shall continue to be conducted in keeping with the one-third rule and in accordance with the guidelines of the Interfaith Council.
Elimu pia haikusazwa.
With respect to education in Kenya, there shall be an immediate suspension of all ongoing physical learning in all our education institutions, including universities and tertiary and vocational colleges, other than for candidates sitting for their examinations and those in medical training institutions until otherwise notified.
Shughuli za spoti kote nchini vilevile zimepigwa marufuku. Maeneo ya burudani pia yamefungwa katika kaunti hizo tano hatari, na hoteli zitatakiwa kuuza vyakula kwa wateja wake nje pasi na wao kukaa. Magari ya usafiri wa umma nayo yatatakiwa kubeba asilimia 60 pekee ya abiria. Rais Kenyatta pia ametoa kanuni mpya zinazohusiana na mijumuiko ya aina mbalimbali.
That all physical meetings or events, including social gatherings, shall have a cap of no more than 15 persons until further notice. In regard to funerals, cremations, and other interment ceremonies, it is directed that these ceremonies shall be conducted strictly within 72 hours of confirmation of death. That the attendees, officiators, and facilitators of funerals or graveside or cremation ceremonies shall be limited to 50 persons in total. That the attendees, officiators, and facilitators of wedding celebrations, of marriage or traditional union ceremonies, or ceremonies of rites of passage, And all other similar events or ceremonies shall be limited to 30 persons in total.
Kanuni hizo mpya zitazingatiwa kuanzia saa 6 usiku Ijumaa kwa muda usiojulikana hadi pale taarifa nyingine itakapotolewa. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta wameongoza maafisa wakuu serikalini kupata chanjo dhidi ya maambukizi ya virusi vya